Katika chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza icing ya kupambia keki bila kutumia kifaa, nikimaanisha mashine ile ya kutengenezea icing. Kitu cha kwanza unachohitaji kuwa nacho ni Blue Band ya gramu 100 ambayo utaiweka katika bakuli lako au sufuria, ndo hiyo hapo. Kitu cha pili ni icing sugar, hiyo hapo, na kitu cha tatu ni ladha. Kwa mimi leo nitatumia vanilla. Kama unavyoona hapo, kwanza nimekwisha kuweka Blue Band yangu na nililainisha kwa kuikoroga tu hivyo na kijiko. Alafu baada ya hapo utakuwa unaweka icing sugar yako kidogo kidogo. Ukishaweka icing sugar inaunganika vizuri tu na Blue Band yako. Utaweka kidogo kidogo mpaka uweke icing sugar yote ambayo wewe siku hiyo utakuwa unaitumia. Kwa wale ambao ndo wanaanza kupamba keki na kwa wale ambao wanapata shida sana jinsi ya kutengeneza icing sugar, mwingine unakuta na mashine lakini anashindwa kutengeneza, suluhisho ni hili hapa. Unatumia tu hapo ni kijiko na bakuli lako, wala haina shida, ni rahisi sana. Yani haina utofauti na anayetumia mashine na wewe unaitumia hii. Keki zetu zote zitatoka ni nzuri na zitatoka zimependeza. Kwa wale wanaoanza kupamba keki na kwa wale ambao wanaanza hawana vifaa, jamani, njia ndo hiyo hapo kama unavyoiona. Baada ya hapo nimeweka ladha yangu hiyo mnayoiona ni vanilla kijiko kimoja. Baada ya hapo nitaendelea kukoroga taratibu tu, unakoroga na unahakikisha vyote tu hivyo vinashikamana kwa pamoja. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kubonyeza katika channel yangu, kumbuka kulike, kucomment na usiache kusubscribe kabisa. Na waombeni msubscribe kwa sababu mnasaidia ukuaji wa channel yangu. Na usikose kufuatilia video zangu ambazo kila siku huwa ninazitoa zinahusiana na mapishi marahisi kabisa ya keki, lakini pia na utunzaji wa nywele asilia majumbani. Kama unavyoona hapo jamani, imeendelea kuwa nzuri na inaendelea kushikamana vizuri kabisa. Yaani hapo mchawi ni kukoroga tu, hakuna kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya. Baada ya hapo, kama unavyoona ishakuwa laini, icing sugar yangu yote nimeshaiweka hapo ambayo nilikuwa nataka kutumia kwa siku ya leo, na mchanganyiko wangu au icing yangu ndio inavyoonekana. Baada ya hapo utaweka rangi ambayo wewe unapendelea kutumia. Siku ya leo mimi nitatumia rangi ya orange hiyo hapo, na nitaweka tu kidogo, nimeweka kidogo kwa kunyunyuzia na mkono, kwa sababu ukiweka nyingi inaweza isitokee orange ambayo mimi naitaka. Sitaki ile orange iliyokolea sana. Na kama mnavyoona hapo, rangi yangu ndo hiyo hapo, na nimetumia kupamba keki yangu robo, na nitaonyesha mwisho wa video hii keki yangu ilivyokuja kutokea. Na keki pia nimeipamba bila kutumia vifaa kabisa maalum kama turning table na vifaa vingine, vifaa ambavyo vinapatikana majumbani, na keki yetu imependeza kabisa kama inavyoonekana hapo. Usisahau kulike, comment na kusubscribe.